Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni halisi. Amen. Yuko hapa asubuhi ya leo. Angalia zaidi ya mimi, utamwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yuko hapa Yesu. Amen. Unaweza ukaketi. We honor you, Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Roho Bwana amenipa neno kwa siku ya leo. Unajua mara nyingi tunaweza tukabaki katika jambo moja katika maisha likawa linatusumbua, likawa linatufikirisha, lakini pia likatuzuia kukaa katika uwepo wa Bwana. Ni kawaida, ilikuwa hivyo, lazima yatokea, lakini sio kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hakuna mambo yanayofanyika yenyewe kama yenyewe. Hakuna mambo ambayo yanatokea tu kwa sababu yanatokea. Kwa Bwana Yesu mara nyingi anataka tuone uweza wake katika jambo lolote lile, na kisha tuweze tumshukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunajifunza leo kwa habari ya kuacha vyote na kumshukuru Mungu. Mwambie jirani yako, acha vyote na mshukuru Mungu.
Acha vyote na kumshukuru Mungu.
Mgeukie tena jirani yako, mwambie acha vyote na mshukuru Mungu.
Acha vyote na umshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nimeanza kukuambia kwamba maisha ya mwanadamu anaweza kawa na mambo 99 ameyafanya vizuri, lakini jambo moja likamnyima raha. Na kwa nini linamnyima raha? Ni kwa sababu anafikiria hayo mengine 99 yalibidi tu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Umewahi kuona na nadhani umewahi kushuhudia, kusikia watu wakimshuhudia Mungu kwa matendo yao makuu aliyofanya. Mtu anasimama anasema, Bwana namshukuru Mungu ameniokoa katika ajali mbaya. Na wakati huo, kwa sababu ameona ile hatari ilivyokuwa, inakuwa ni rahisi kwake kumshukuru Mungu kwa moyo wake wote. Inakuwa ni rahisi hata kumwimbia Bwana kwa sababu aliona namna ilivyokuwa na akauona wokovu wa Bwana. Lakini Bwana anatuokoa na mengi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nisikilize vizuri. Kuna mambo mengi ambayo yalitakiwa yakupate, lakini yalizuiwa kabla hayajaonekana. Kuna mambo mengi yalitakiwa yatokee, aidha kwako au kwa familia yako au kwa kazi yako au kwa biashara yako, lakini Bwana aliyazuia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Aliyazuia kabla hayajaonyesha hata dalili ya kwamba anaenda kutokea, kwa sababu yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema yuko Mungu. Hebu sema yuko Mungu. Ndio maana tunajifunza kuacha vyote na kumshukuru Mungu.
Yuko Mungu.
Kwa mfano hapa nimekupa tu mfano. Mara nyingi watu wanamshukuru Mungu baada ya kupona katika jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mioyo yao inafunguka kwa dhati kusema, Bwana Oh, ulinitendea, ulinitoa katika shida ile.
Haleluya.
Bwana, ulinisaidia nikafaulu mitihani yangu baada ya kuona ugumu katika mtihani. Anasema Bwana, ulinisaidia, nilikuwa sina fedha, lakini ukanipa kitu fulani. Ni kwa sababu tumeona kwa macho, lakini Biblia inasema hatuenendi kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tunaenenda kwa nini? Kwa imani.
Kwa imani
Na hapo hapo ndipo unaelewa ya kwamba anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini?
ya imani.
Ya imani. Kwa mioyo yetu hasa inapokuwa na wakati na Bwana, inatakiwa ijae shukrani kuliko kitu chochote. Ijae shukrani kwa Mungu kuliko neno lolote, kwa sababu ni zaidi ya vile tunavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya, tunajua anafanya hata zaidi ya ambavyo tunafanyaje, tunaomba.
Haleluya.
Kwa hiyo tunatakiwa tujae shukrani. Mwambie jirani yako, acha vitu vyote, mshukuru Mungu.
Acha vitu vyote, mshukuru Mungu.
Zaburi 127, Biblia inasema hivi. Zondeliga bahaya. Zaburi 127, neno la Mungu linasema, anasema Bwana asipoijenga nyumba.
Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, aulindaye akesha bure.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema asipoijenga nyumba, Bwana Yesu asipoijenga nyumba, yeye ajengaye afanya nini? Kazi bure. Anasema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wengi hapa mmekuja kanisani na usafiri, si ndio? Aidha baiskeli au kwa mguu, barabarani huko umefika salama. Unaweza ukadhani ya kwamba kwa sababu ulikuwa makini. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ulikuwa makini au uliendesha taratibu, ulikuwa mwangalifu, ni Bwana. Anasema asipoulinda mji, yeye aulindaye afanya nini? Kesha bure. Asipoijenga nyumba, chochote kile ambacho unafanya maishani mwako, kama unaona kimesimama, ni kwa sababu Bwana yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu ulitumia akili nyingi, sio kwa sababu ulikuwa na watu fulani wakakusaidia.
Haleluya.
Hata hao watu ni Bwana ndio aliwaleta. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa chochote kile, ndio maana mioyo yetu inatakiwa ijae shukrani. Mioyo yetu iondokane na malalamiko, iondokane na huzuni, iondokane na kuwaza kusiko kuwa na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata ukiwaza vipi, hata ukipiga kwa akili vipi, kama mkono wa Bwana haupo kukusaidia, hilo jambo unapoteza muda.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unajua shukrani, mojawapo ya kazi ya shukrani inayofanya huwa inamtukuza Bwana. Tusome hiyo Zaburi, kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 69 mstari ule wa 30. Zaburi 69 mstari ule wa 30. Anasema nitalisifu jina la Mungu. Zaburi 69 mstari wa 30, nitalisifu.
Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Nayo yatampendeza Bwana kuliko ng'ombe au ndama wenye pembe na kwato.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo. Anasema nami nitamtukuza kwa shukrani. Hebu sema nitamtukuza kwa shukrani.
Nitamtukuza kwa shukrani.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kumtukuza manake ni kumfanya kuwa mkubwa, kummagnify. Mungu ni mkuu sana, lakini kadri unavyomtukuza ndivyo ambavyo anachukua nafasi katika maisha yako. Kadri ambavyo unamshukuru ndivyo ambavyo anaendelea kuwa mkubwa zaidi na zaidi katika maisha yako. Ndio maana watu wa shukrani siku zote huendelea kupokea muujiza baada ya muujiza, huendelea kuona wema wa Bwana siku hadi siku, huendelea kuona fadhili za Bwana siku hadi siku. Kwa sababu gani? Wanamkuza Mungu, wanamtukuza Mungu katika maisha yao. Na watu walalamikao humdogosha Mungu, humfanya Mungu kuwa mdogo. Kadri wanavyolalamika kila siku, afadhali ya jana. Kadri wanaposema mambo, wanamfanya Mungu anazidi kuwa mdogo maishani mwao.
Na ile changamoto inazidi kuwa kubwa, na yale matatizo yanazidi kuwa makubwa, na ile hali inazidi kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema nitamsifu, nitalisifu jina la Bwana kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani.
Haleluya.
Hebu sema ninakutukuza Bwana wangu.
Ninakutukuza Bwana wangu.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Umekuwa mwema sana kwangu.
Umekuwa mwema sana kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaelewa haya watu asilimia nyingi maisha walionayo saizi ni mambo ambayo waliomba nyuma, lakini kwa sababu yapo tu kila siku wameshayazoea, wanaona ni kawaida, wanaona ni kwamba okay, inawezekana tulistahili kuwa hapa, inawezekana tumepambana sana kufika hapa, inawezekana tumepigana sana kufika hapa.
Haleluya.
Kwa hiyo wako relaxed, wako tu kawaida, mioyo yao inaelekea kwao wenyewe, kwa shuhuda zao wenyewe kwamba nilitumia akili sana pale, nilifanya hivi sana pale. Na kadri mtu anavyoishi namna hiyo, anajitenga na rehema zake mwenyewe, anajifungia milango yake mwenyewe ya namna na uwezesho wa kimungu kufanya kazi katika maisha yake. Utaelewa kwa nini Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 18. Leo ni siku ya shukrani. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 18. Neno la Mungu linasema,
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Hebu sema ni shukuru kwa kila jambo.
Ni shukuru kwa kila jambo.
Mwambie jirani yako shukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu.
Shukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema tushukuru kwa kila jambo, kwa kila jambo, kwa kila jambo shukuru. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna mambo hayaeleweki.
Haleluya.
Pata muda, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa yale ambayo yanaeleweka. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lengo la adui ni akutoe katika yale ambayo Bwana amefanya, uone ya kwamba Bwana amechelewa, Bwana amekawia, Bwana ameniacha.
Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa shukuru Mungu kwa kila jambo.
Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Umepata hasara sehemu fulani, sema Baba ninakushukuru kwa kuwa katika yote wewe bado ni Mungu wangu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Baba ninakushukuru kwa kuwa nitaendelea kuona mkono wako. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo hayajakaa sawa, mshukuru Mungu na usilalamike. Hebu sema nisilalamike.
Nisilalamike.
Nisijione ya kwamba I say. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua mojawapo ya tatizo la afya ya akili. So umesikia tatizo linaitwa la afya ya akili. Mojawapo ya sababu ni watu kuwa na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shukrani ingeondoa lile giza, kwa sababu ni giza linaingia ndani ya mtu. Mtu anaanza kuwa na msongo wa mawazo, anaanza kuwaza kupita kiasi, akiangalia watu wengine anaona ya kwamba mbona wao wako vizuri, anaanza kutamani kuwa kama watu wengine, lakini kumbe watu wengine wana yao, ila wameacha yale matatizo, wanamwangalia Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye adui amegeuza upande wake, ameacha yale 99, anamweka aangalie lile moja ambalo halijakaa sawa, anamwacha aangalie lile jambo ambalo halijaenda vizuri.
Haleluya.
Lakini huo sio mapenzi ya Mungu kwako. Hayo sio mapenzi ya Mungu kwako. Anasema mapenzi ya Mungu, hebu sema mapenzi ya Mungu kwangu ni mshukuru kwa kila jambo.
Mapenzi ya Mungu kwangu nimshukuru kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kuna watu wana shukrani saa hizi.
Haleluya.
Kuna watu wana shukrani hapa kwa Bwana.
Haleluya.
Akasema mpaka saa hizi hujaelewa. Inabidi tukufanyie maombi. Shukrani. Kwa anasema ni mapenzi ya Mungu kwenu. Kwa unajifunza kumshukuru Mungu katika hali zote. Na kumshukuru Mungu ni tendo la imani. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hebu sema kumshukuru Mungu ni tendo la imani.
Amen. Kumshukuru Mungu ni tendo la imani.
Ni jambo la imani. Kwa sababu kwanza unatambua ya kwamba yeye ndiye Mungu aniwezeshaye.
Yeye ndiye Bwana aliye nguvu zangu. Yeye ndiye Mungu anipaye akili. Yeye ndiye mchungaji wangu. Yeye ndiye kila kitu kwangu. Kwa hiyo ninapomshukuru, maana ninatambua kitu ambacho kwa namna ya kawaida siwezi kuelezea, ila najua kipo. Ni imani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ni imani. Kwa hiyo ninatembea kwa imani. Kila wakati ninapomshukuru Mungu, ninatembea kwa imani. Na Biblia inasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Hebu sema ataishi kwa imani.
Ataishi kwa imani.
Akisitasita roho yangu haina nini? Haina furaha naye.
Furaha naye.
Kwa wakati wote ule ambao hatuna shukrani, maana hatuenendi kwa nini? Kwa imani. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakati wote ule tuna malalamiko. Wakati wote ule tunafanya vitu tukiwa tuna hasira kwa sababu mambo hayajaenda sawa. Tunakosa imani. Unajua Mungu alimwambia Musa, hawa watu watanidharau hata lini? Ilikuwa ni neno gumu, kila wakati nikisoma huwa natetemeka ndani yangu kwamba mwanadamu anaweza kumdharau Mungu. Mwanadamu anaweza kumwona Mungu kwamba hawezi. Yes, ni kwa sababu gani? Wana wa Israeli Mungu aliwafanyia mambo mengi sana. Aliwatoa Misri kwa utukufu mwingi, kwa kishindo kikubwa. Akajidhihirisha kwamba yeye ni Mungu wao. Akawavusha katika bahari ya Shamu, wakatembea nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wakati wote walikuwa wanalalamika, Mungu akasema inawezekana hawajanijua vizuri, inawezekana bado hawajaona. Kwa walipofika katika kilele, haijawahi tokea, bahari ikagawanyika, wakatembea katika nchi kavu, Wamisri wakazama. Mungu akasema mpaka sasa watakuwa wamenijua. Lakini walipoenda mbele wakaanza kulalamika, Musa umetuleta huku hatuna maji. Musa huku umetuleta tunakula tu mana, hatuna hivi, hatuna hivi, hatuna hiki. Mungu akamwambia Musa, siwezi kuvumilia hizi dharau. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kila wakati unapolalamika kwa mambo ambayo hayajakaa sawa, ukasahau yale yaliyokaa sawa, ni kama dharau mbele za Mungu. Kwa sababu unaona kwamba hawezi kufanya hili. Yale yaliyopita inawezekana alijaribu, alijitahidi, lakini hili hapa inawezekana Mungu limemshinda. Kwa Mungu akamwambia nitawakatilia mbali wote. Anasema nitaanzisha taifa jingine kupitia wewe Musa. Musa akaanza kuwaombea wana wa Israeli ya kwamba Mungu warehemu hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Isije ikaonekana ya kwamba uliwatoa Misri ili uwaje kuwamaliza jangwani. Na Mungu akawarehemu. Akasema basi kwa sababu wamefanya hivi, kwa sababu wamechukua uelekeo. Anasema hakuna mtu mzima atakayeingia katika nchi ya ahadi isipokuwa nani? Yoshua na Kalebu. Wengine wote nitawamalizia jangwani, isipokuwa watoto wao ndio walirithi ile nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema mimi ni mtu wa shukrani.
Mimi ni mtu wa shukrani.
Hebu jipige kifua sana. Sema nafsi yangu mshukuru Bwana.
Nafsi yangu mshukuru Bwana.
Nafsi yangu usidanganyike na haya mambo mengine.
Nafsi yangu usidanganyike na haya mambo mengine.
Bwana amefanya mengi kwa ajili yako, hata usiyoyajua.
Bwana amefanya mengi kwa ajili yako, hata usiyoyajua.
Unajua Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Anasema ili yeye awakweze kwa wakati wake. Anasema huku mkimtwika Bwana fadhaa zenu zote, kwa sababu yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Baba anajishughulisha mno. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anajishughulisha mno kwa ajili ya mambo yake. Kwa hiyo na mimi natakiwa nitembee katika nuru yake, natembee katika namna yake, ili nione wema wake, yeye nishuhudie yale anayoyafanya katika maisha yangu. Moyo wangu nakushukuru Bwana. Hebu sema hivyo maneno haya.
Moyo wangu na kushukuru Bwana.
Mshukuru Mungu kwa maneno yako mawili matatu. Aramasuta kaba. Thank you Jesus. Lando zoko paka. Sikata kabaya zata. Thank you Jesus. Oh Baba, tunakushukuru. Asante kwa uweza wako. Asante kwa neema yako.
Haleluya. Kwa haijalishi nini kinatokea, haijalishi nini kinaendelea, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. In fact, kadri unavyomshukuru Mungu unakomesha baadhi ya mambo kujirudia katika maisha yako.
Haleluya.
Hiyo ndio siri ambayo Roho Mtakatifu alinifundisha, kwamba ukiona jambo fulani limekaa vibaya, inua madhabahu, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufanya hivyo umeweka nukta, hilo jambo halitajirudia katika maisha yako. Kwa mshukuru Mungu, na Mungu anapenda shukrani. Hebu sema Mungu anapenda shukrani.
Mungu anapenda shukrani.
Mwambie jirani yako, Mungu anapenda tumshukuru.
Mungu anapenda tumshukuru.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anapenda tumshukuru. Ukisoma kile kitabu cha Luka, habari hii nilikuwa naitafakari tena na tena. Luka sura ile ya 17. Luka sura ile ya 17. Tuanzie mstari ule wa 11. Luka 17 mstari ule wa 11. Neno la Mungu linasema, ikawa walipokuwa njiani,
Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliporudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Bwana Yesu anatembea, Biblia inasema akapita katikati ya Galilaya na Samaria. Na alipofika nje ya mji akawakuta wakoma 10. Unajua wakoma kwa sababu ya ule ugonjwa walikuwa ni hatari sana, walikuwa wanawekwa nje ya mji mbali na watu ili wasichangamane na watu, kwa sababu ule ugonjwa ulikuwa unaambukiza na hauna dawa. Kwa walikuwa wamekaa nje ya mji. Walipomwona Bwana Yesu anaingia Galilaya, wakalia, wakasema, "Ee Yesu, turehemu." Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana uturehemu. Kwa Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa nani? Kwa makuhani. Kwa nini? Makuhani ndio walikuwa madaktari kwa mujibu wa Torati ya Musa. Makuhani ndio walikuwa wanatangaza kama huyu mtu amepona au hajapona. Kwa akawaambia mwende kwa makuhani ili wawape kibali cha kuishi katika nini? Jamii ya watu, kwa sababu mmepona. Wakati wanaondoka walikuwa hawajapona, ila njiani wakaanza kuona mbona kumebadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tumepona. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wakaona ya kwamba tumepona, tumekuwa tofauti.
Haleluya.
Hebu check ninavyo glow. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ninang'ara kama mtoto. Kwa wengine wale wakaharakisha kwenda kwa makuhani ili wakaenjoy. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maneno marahisi tu ndo haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakaharakisha kwenda kwa makuhani ili makuhani wawaruhusu waishi maisha ya kawaida. Lakini mmoja, sema mmoja.
Mmoja.
Na Biblia inasema ya kwamba naye alikuwa Msamaria. Hebu sema Msamaria.
Msamaria.
Msamaria hakuwa mtu wa Mungu. Waisraeli ndio walikuwa ni taifa la Mungu. Wasamaria walikuwa ni wageni, walikuwa ni watu walikuwa wanapakana na wana wa Israeli. Kwa walikuwa wanahesabiwa ya kwamba hawana Mungu. Lakini huyu Msamaria, haleluya, nataka uone hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alijua ya kwamba Yesu Kristo ametumwa si ila tu kwa kondoo wa Israeli. Kwa akajua hiki nilichokifanya ni rehema zake. Hiki kilichotokea kwangu sikustahili. Kwa akasema kabla ya kufika kwa kuhani lazima nikafanyeje?
Nikatoe shukrani.
Nikashukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa akageuka akaenda afanyeje? Akashukuru. Hao wengine 9 hawakuona haja ya kushukuru, kwa sababu waliona ni kwamba inawezekana tunastahili, inawezekana ni wakati wetu. Yule akarudi kwa Bwana Yesu. Na Biblia inasema Yesu alipomuona Anasema hawakutakaswa wengine tisa. Hebu imagine, unajua Biblia inasema asomaye na afahamu. Yesu aliongea kwa namna gani? Aliongea kwa ukali, aliongea kwa huzuni. Anasema hawakutakaswa wote tisa. Wako wapi wale wengine? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Inawezekana tunakuja katika ibada hapa, lakini wengine mioyo yetu haina shukrani. Mioyo yetu imejaa vitu vinginevyo tu. Inawezekana Mungu katika kuangalia kusanyiko lake anaona watu wawili watatu tu labda ndio wamejaa shukrani. Anasema hivi, malaika hao wote hamkufanya kitu kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema hawakutakaswa wote tisa. Mbona amerudi mmoja? Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa utagundua ya kwamba Mungu anapenda shukrani. Yule mtu aliporudi akamsujudia Yesu. Mara nyingi inasema mojawapo ya sababu ya kwamba Yesu ni Mungu, hakukataa ile ibada. Akamwambia nenda, imani yako imefanyaje?
Imekuponya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Wangapi wamekuja na shukrani siku ya leo? Haleluya. Sio tu hapa, wakati wowote ule. Kumbuka wema wa Bwana. Kumbuka fadhili za Bwana. Kumbuka uaminifu wake. Kumbuka rehema zake. Utapata sababu nyingi za kumshukuru. Jinsi ambavyo Mungu ameturehemu, ametusamehe, ametuosha, ametuokoa. Jinsi ambavyo Mungu ametufadhili, ametupa upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nililala na kuamka kwa sababu wewe ulinitegemeza. Ni kitu kidogo tu, lakini sio rahisi kama unavyodhani. Sio kila anayetaka kuamka asubuhi huwa anaamka asubuhi. Ni kwa sababu Bwana ndiye anawezesha watu. Wengine wanafumbua macho, lakini miili inagoma kujitikisa. Anajaribu kuinua mkono, hautoki. Anajaribu kufanya mguu, hautoki. Lakini wewe umeamka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Umeshika simu, umeangalia saa, umeanza kuwaza, ngoja nikimbie niende kazini, ngoja nifanye hivi na hivi na hivi. Simama kidogo, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema nitakushukuru kwa moyo wangu wote.
Ninakushukuru Kwa moyo wangu wote.
Unajua Daudi anasema nitakushukuru kwa moyo wangu wote. Kati ya miungu nitakuimbia zaburi. Anasema nitasujudu nikilikabili hekalu lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Mungu ni mwaminifu sana kwetu. Hata mahali ambapo sisi hatukuwa waaminifu, Mungu ni mwaminifu. Kwa shukrani zote ni za kwake. Heshima zote ni za kwake. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako na mambo mengi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale aliyoyafanya na hata yale ambayo hajayafanya katika maisha yako. Thank you Jesus. Rama sata kaba reba zoto kopradija barazata. Thank you Jesus. Nakushukuru kwa moyo wangu wote, wote, nakushukuru kwa moyo wangu wote, wote, nakushukuru Bwana kwa moyo wangu. Wewe ni Bwana wetu, wewe ni mfalme wetu. Unastahili, unastahili, unastahili ibada hii, unastahili shukrani hizi, unastahili sifa hizi. Maana peke yako ndiwe Mungu wa kweli, peke yako unayetenda mambo kwa mkono wenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Amen. Watu wa Bwana wamshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya.
Sio hapa tu, kila wakati upatapo nafasi, shukrani zizidi. Haleluya, amen.